Huu tumeziweka teknolojia 181. Hizo teknolojia sasa tulikuwa tunasubiri kwamba sasa zipelekwe wapi? Na kigezo kikubwa cha kwamba zipelekwe wapi, kwanza kigezo kikubwa ni udongo. Je, kuna udongo aina kiasi gani, ukoje pale rutuba yake? Halafu je, kuna faida ya kulima ya kufanya hizo teknolojia? Sasa kwa sababu tunaanza pole pole, kwa hiyo tumeanza na kupima udongo kwa Mbeya hapa. Sasa tumepima wilaya zote na halmashauri zote.
Sasa tija inaongezwa kwa namna tatu. Moja, kurutubisha ardhi; mbili, matumizi ya mbegu bora; na tatu, kudhibiti visumbufu, aidha ni magonjwa au ni wadudu. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye eneo hilo la urutubishaji wa ardhi. Toka kwa miaka mingi wakulima wetu wamekuwa wanatumia mbolea tu bila kuangalia udongo wake unahitaji mbolea ile, bila kuangalia kwamba mazao yake yanahitaji zile mbolea. Kwa hiyo tulichofanya sasa hivi ni kwamba tumeamua kushirikiana na serikali kugharamia upimaji wa udongo ngazi ya mkulima. Tulianza mwaka juzi 2019 na tulianza kufanya kazi mikoa miwili ya Songwe na Njombe, na sasa hivi mwaka huu tumefanya kazi mikoa minne. Tulianza na Rukwa, tukaja na Mbeya, Iringa, sasa hivi tunamalizia Morogoro. Sasa nini tunachokifanya? Tunaamini kwamba mmoja, mkulima hana pesa nyingi, hana kipato kikubwa. Kwa hiyo anataka atumie pesa yake ndogo kuongeza tija bila kupata hasara. Sasa kama moja ya njia ni kwamba atatumia mbegu bora na madawa, lakini la pili kubwa muhimu ni urutubishaji wa udongo. Kwa hiyo hawezi kuongeza tija au ile hela yake haitamlipa kama ametumia mbolea ambayo hampi tija ya kutosha.
Moja, tumebaini kuwa virutubisho vikuu vinavyopelekea uzalishaji kuwa sawasawa vipo katika kiwango kisichoridhisha. Kiwango kisichoridhisha maana yake kama kiwango cha DAP cha phosphorus kinatakiwa kiwe kuanzia 50 ppm katika kipimo, lakini yenyewe inakuambia kiko chini ya 50 ppm. Yaani kwa lugha nyingine critical levels ziko chini ya critical level, yani cut point. Sasa hayo yanapelekea tija kuwa sio sawasawa, lakini sio hilo tu peke yake, ni pamoja na virutubisho vingine kama nitrogen ipo katika kiwango cha chini, sulfur ipo katika kiwango cha chini sana, potassium ipo katika kiwango cha kati, especially kwenye maeneo ambayo ni ya nyanda za juu, lakini ipo katika kiwango cha kuridhisha kwenye maeneo ya nyanda za chini. Nyanda za chini kwa mfano eneo la Kyela na maeneo ya Mbarali, potassium ipo katika kiwango cha kuridhisha. Lakini kikubwa zaidi, tuna shida ambayo ni common katika maeneo yote ya mkoa wa Mbeya. Tuna shida ya sulfur. Hili katika maeneo yote tuliyopita, sulfur ipo katika kiwango cha chini. Tuna shida ya zinc katika maeneo yote tuliyopita ya mkoa wa Mbeya, zinc ipo katika kiwango cha chini. Tuna shida ya boron maeneo yote ya mkoa wa Mbeya, boron ni shida. Sasa shida hiyo inapelekea nini? Moja ya shida kubwa ya virutubisho hivyo kuwa chini katika mazao mbalimbali yanayolimwa, ukichukulia mathalani mazao yenye maharage, kiasi kikubwa cha maua yanapukutika, yanadondoka chini, hayafikii kuzaa matunda yale ya maharage. Ni
Kwa wakulima wetu, kwa sababu wamekuwa wakifanya kilimo wakiwa hawajui walime mazao gani exactly katika mashamba yao ili waweze kuvuna mazao mengi. Na hili ni tatizo kwa maeneo mengi, lakini pia tunafahamu kwamba ni changamoto ambayo tunayo ya kutokuwa na wataalamu wengi kwenye maeneo yetu yaliyo karibu na wananchi au wakulima kule waliko katika maeneo yao. Kwa hiyo tunaishukuru taasisi yetu hii ya TARI Uyole kwa kuendesha zoezi hili la kupima afya ya udongo katika mkoa wetu, na ninaamini Ni taarifa ambayo wakulima wetu wanaihitaji ili iweze kuwaongoza katika kilimo chao, ukizingatia pia ni lazima wajue ni aina gani na mazao gani yanafaa kulimwa katika maeneo yao ili waweze kupata mavuno mengi. Na tunafahamu kwamba mkoa wetu pia ni mkoa tegemeo kwa nchi nzima kwa uzalishaji wa mazao. Lakini changamoto ambayo tumekuwa nayo ya kutojua aina ya udongo tulionao na virutubisho vilivyoko ndani yetu, ndani ya maeneo yetu ya kilimo, imekuwa pia changamoto inayotuzuia kuzalisha kwa full capacity ya uwezo wetu ndani ya mkoa, ambayo inaweza ikawa faida kubwa kwa wananchi wa mikoa mingine ambayo haijajaliwa hizi tunu ambazo mkoa wetu unazo katika swala zima la kilimo.
Kwa hiyo ndio maana tukushukuru sana OCP Tanzania kwa kazi hii ambayo mnaendelea kuifanya kwa ajili ya kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kujua afya ya udongo na mazao gani yanaweza kustawi kwenye maeneo haya. Sisi binafsi tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Lakini swala la tatu ni ombi tu kwamba programu hii muendelee kuchambua zaidi, kujua wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, angalau tujue, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaongeza uzalishaji ukawa mkubwa zaidi. Ndugu mwenyekiti, maana sisi ni kuita mkurugenzi au nani, kuita mwenyekiti, sasa tukuite mwakilishi au mkurugenzi wa OCP. Okay. Tumezoea mwenyekiti. Sasa sisi tunakushukuru kwanza kwa kuiweka Mbeya miongoni mwa mikoa ambayo inafanyiwa utafiti wa udongo. Kwetu sisi ni faraja kubwa sana, na tukuhakikishie kwamba tutakuonyesha ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba dhamira yetu hii ya pamoja kuongeza uzalishaji wa mazao tofauti tofauti tuweze kuifanya. Lakini pia zamani hapa tulikuwa tunalima hadi pamba, na ndio maana tukafunga kile kiwanda pale, lakini pamba sasa hivi hatuwezi kulima kwa sababu ya funza mwekundu. Lakini wenzetu Zambia huko wanalima pamba pamoja na funza mwekundu yupo, lakini wanaendelea kulima kwa sababu wanatumia madawa mengi sana. Sasa sisi kumanage kwenye madawa hatutaweza. Tunahofia yule mdudu anaweza akasafiri akafika Chunya, Chunya akaenda mpaka Tabora, Tabora tukaharibu zao la pamba Tanzania nzima. Lakini sio kama tuhitaji pamba kulima, tunahitaji. Sasa kwenye haya mazao ambayo mtakuwa mnaendelea kufanya utafiti, sisi tuko tayari kuyapokea na tuko tayari kupokea ushauri wenu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.